Mama yangu.
Wewe bwaga wewe. Wasindika kusindikiza. Haya, hapo umefikaje? Hey! Yaani usitaki kuniambia kwamba unacheza na akili zangu. Bwaga unanijua. Bwaga unanijua, nitakupiga vichwa. Haya. Umefikaje? Yaani usitaki kuniambia unacheza na akili zangu bwaga. Sema umefikaje nyumbani? Wewe hujui.
Mimi mwenyewe sielewi. Mimi najua kabisa umenisindikiza na nimetoka hapa na nimekanyaga kabisa jiji la Dar es Salaam, nimeliona mataa kabisa hapa nawaka wa. Navuka lami tu mambo ndo yanaanza kuingiliana kama hivi. Sielewi mwenyewe.
Uelewe? Kumbe wewe unajifanya mwandazimu bwaga. Sasa wewe ngoja nikuonyeshe show.
Usiku wa damu, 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 usiku wa damu.
Usiku wa damu. Usiku wa damu.
Vipi mwanangu Evans? Mbona upo kinyonge hivyo? Kuna tatizo gani?
Ni kweli mama, mimi sipo sawa kabisa. Kuna ndoto imekuwa ikinijia mara kwa mara. Nashindwa kuelewa hiyo ndoto ina maana gani kwangu. Ndio maana nimekufuata wewe mtu mzima, unaweza kuwa unaelewa maana hii ndoto.
Ndoto? Ndoto za namna gani unazoziota mpaka zinakupa hofu hivyo?
Mama, mimi nachanganyikiwa, nashindwa kuelewa nini maana ya hii ndoto nazoziota mara kwa mara. Ni kwamba zinaniamuru mimi nikubali. Kubali tukusaidie. Mamako sio mtu mzuri. Kwa nashindwa kuelewa kwa nini mamangu sio mtu mzuri.
Sasa kama ulivyosema kwamba mimi ni mama yako na nimekuzidi umri. Evans mwanangu, ndoto yoyote ambayo unaona unaota inajirudia rudia, maana yake ni kwamba hiyo ndoto haina maana. Kwa hiyo isikae ikakuwazisha hiyo ndoto. Tena usije ukadiriki tena kuziwazia ndoto za namna hiyo zinazojirudia rudia, zinakuwaga hazina maana. Mimi nimeishi miaka mingi, kwa hiyo ninaelewa ninachokiongea. Kwa hiyo mwanangu, usiwe na wasiwasi, zipotezee hizo ndoto. Naomba uzipotezee kuanzia sasa hivi. Sio ndoto za muhimu kabisa kwako. Sijui umenielewa Evans?
Nimekuelewa mama yangu. Siwezi kupinga chochote kwa maana tayari umeshanivuka umri.
Usiku wa damu,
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 usiku wa damu.
Mzee wangu mimi nimekuja umsamehe mme wangu, na si kumsamehe tu, umruhusu basi aende mjini akatafuta hata 200 300 ili aweze kuja kukulipa hilo deni lako babangu.
Tayari umemaliza? Huyo mmeo ndo kakutuma wewe.
Nakwambiaje? Kama nimekutuma wewe, hilo swala kwanza nalipinga. Nalipinga kabisa. Kingine, pesa mzee Nzumbi hailiwi kijinga. Hii pesa itarudi. Na kama pesa haijarudi, mtanijua mimi mzee Nzumbi au ni nani.
Sawa, mimi naelewa kabisa kwamba kakukosea na anahitajika akulipe. Maana kuja hapa mimi tuyaeke sawa mimi na wewe mzee wangu. Aende mjini umruhusu ili akitoka huko akipata 200 300 aje akulipe. Ana shida yoyote yule. Yaani yule kuna muda tu kuna dishi lake kama linacheza, lakini yule ana shida. Kwenye masuala ya kulipa, analipa na mlipaji mzuri tu. Yaani kuna wakati ule upepo kisha mpitie hivi na kwa kama kile wale maustazi wanavyovifunga vinapepea, ndio akili zake za mume wangu. Kwa hiyo msamehe tu babangu.
Kwangu mimi, kwenye jasho langu, kwenye hela yangu, nawapa sharti hili moja. Kama ameshindwa kurudisha hela, kuna heka mbili pale. Heka mbili pale, mkalime, mkakatue. Akakatue tena kwa mkono. Amalize deni langu liishe.
Mama nifanye nimecheka mpaka kichwa kimetoka. Wewe mzee, yaani unaona hapa nilivyokuwa nafunga hivi kama na swali. Sio kama nilikuwa nakuandafia. Yaani nimekuja tu kwa sababu ndo tunadaiwa. Lakini usiku, yani nikwambie tu, umeona sisi wadaiwaji sisi? Yaani tunaweza kufanya lolote, tunadaiwa afu tunapiga. Yaani mimi na mume wangu tunavyotaka na sisi tunataka. Yaani wewe ukitaka na sisi tunataka hivyo mzee Zumbi. Yaani iko hivi, mimi siwezi kumfanya mume wangu mimi kama vile ng'ombe wa Tabora tukalime eka mbili. Kwa kipi? Kwa hiyo 2500 yako? Yaani mlimishe mume wangu mimi eka mbili? Umemwona ng'ombe? Baba sisi sio ng'ombe na hatulimi. Yaani Zumbi nikwambie, unavyotaka wewe na sisi tunataka. Si unanielewa? Yaani tumejipanga, unasemaje?
Wewe. Wewe. Zinakupanda? Zinakupanda kivipi? Ngoja kuonyeshe jambo moja. Sasa nikwambie. Mlime, msipolima. Atoki mtu. Toka. Kuku wa kienyeji wewe. Unakuja kunime kwenye mali yangu, kwenye jasho langu. Nyang'au. Takufinya.
Ishukudeni ushindile. Ishukudeni.
Mimi ananiweza sana.
Unajua Evans amekuja kuniambia habari, si anaota ndoto sijui nini. Kwa hiyo naanza kuona kama anaanza kufuatilia haya mambo yetu. Yaani sijui itakuwaje akija kuelewa. Sijui tutafanyaje akija kujua haya mambo.
Sasa kama kaishaanza kufuatilia mambo yetu, muue, kwa sababu na yeye yuko ndani ya kafara, kutoka kujaribika kitu chochote.
Ni muue Evans? Mbona itakuwa ngumu? Hivi unajua kama Evans ndio mtu pekee ambaye nimebakiwa naye, wote nimewatoa. Sasa nikimuua Evans itakuwaje? Kwangu sio kitu chepesi.
Sasa itakuwa imebaki mama na mtoto huko ndani. Itakuwa kijaribika kitu. We mtoe yule, nesi yupo ndani ya kafara.
Sawa, nimekuelewa.
Fanyia kazi hilo, usije akatufirisha. So unamuona ndio ashaanza kusanukia sanukia mambo yetu.
Sawa.
Usije kaibika.
Sawa.
Sijui hata nifanye.
Kama kashindwa kutaka suluhu, basi ataipata hata suluhu.
Naelewa. Yaani mume wangu mimi na mimi hivyo anavyotaka yeye na sisi tunataka hivyo hivyo. Sijui unaelewa kwenye kipande hicho. Hamna kujishusha. Hatumlipi, hatulimi na mjini tunaondoka. Na hatufanyi chochote. Yaani sisi tunadaiwa, hatulipi na tunafanya chochote tunachojisikia.
Na kizingua tutamkanda.
Safi mume wangu. Pata begi tuondoke.
Kiatu. Yaani akiujua huku,
tunajua huku.
Tunajua masuala haya manjegeka nini, sisi ndio tumeyaishi.
Tuko vizuri.
Kwa kufika hapa tumekwepa minyani mingi.
Yaani sisi hatujali.
Minyani, Mishale.
kama vipi? Mishale.
Eh, tumekwepa mishale mingi.
Tuchapie.
Wait.
Hey, haiwezekani. Yaani sisi kwa kutuona sisi ming'ombe kutuona, yaani sisi tukalime, yaani sisi tukalime. Tulime.
Safari ipo haipo?
Safari ipo na kwanza mbichi. Yaani wewe ndio dereva mume wangu kwenye hili. Njoo. Kuchukulia punda. Yaani mimi mume wangu amlimishe. Ah, haiwezekani. Yaani wewe babu wa mchongo.